Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe Issa Sarboko Makarani amesema kumekuwa na ushirikiano wa karibu kati ya mamlaka hiyo na jumuiya ya uhifadhi na uendelezaji wa mji huo ACRA, hali iliyowezesha kufanyia matengenezo majengo kadhaa. Sarboko akizungumza katika hafla kuiaga jumuiya hiyo inayomaliza muda wake wa miaka 3 katika kuendeleza Mji Mkongwe, amesema wamefanikiwa kufanya utafiti wa ujenzi wa uhalisia wa majengo yaliyochakaa yapatayo 40.
Ya urithi au masuala ya kihistoria hususan ambayo yanahusiana na masuala ya majengo pamoja na activities za watu. Sehemu kubwa sana ulimwenguni hakukuwa na recording tunasema, kiasi ambacho katika tukizungumzia katika generation ya sasa hivi inakuwa vigumu moja kwa moja kuweza kujua nini wanatakiwa kufanya.
Mkurugenzi wa taasisi ya ufundi chuo cha Karume Mbweni amesema kumekuwa na mafanikio katika kipindi chote cha mradi kupitia ACRA, ikiwemo ujenzi wa maabara ya chuo pamoja na taaluma kwa watembezaji watalii.
Na kitu muhimu ambacho kimezungumzwa katika four outcomes ambazo amezungumzia hapa Laura ni kwamba elimu ni kitu muhimu. Hatuwezi kufanya hizi kazi bila kuwa na elimu. Na kweli tunaona tu majumba yapo ya zamani tungeweza kutengeneza, lakini inaonekana kwamba kitu muhimu lazima tuweze kupata elimu namna ya kuyatengeneza na kuhifadhi. Hicho ni kitu muhimu sana ambacho wenzetu hawa wametuachia.
Naye msimamizi wa mradi wa ACRA Bi Laura Bazin amewasisitiza Wazanzibari kuhifadhi mji huo kwa vile una historia kubwa kiutalii na ni sehemu muhimu ya kuingizia nchi mapato. Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.